Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa utajiri wa chumba cha maiti. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Au unasemaje Bwana Salamu? Na kingine hawezi kukamatwa, maana njiani watajua ni maiti na wakitaka ifunuliwe inafunuliwa. Wengine huwa wanawake hadi na msalaba wa marehemu na kuandika jina lolote. Kusema kweli, maneno ya Makamba yalinishangaza sana. Nilianza kuwaona matajiri kwa sura nyingine, ingawa najua si wote wenye utajiri haramu. Nikamuuliza, sasa Makamba, baada ya kufika safari yake hii maiti ataifanyia nini? Anaweza kutupa. Wengine wana mochwari zao. Wakifika wanazipeleka maiti kule na kutolewa unga, kisha wanaiacha maiti. Watajua watu wa mochwari wa kule. Makamba akaendelea. Ndiyo maana unaweza kukuta maiti inasemekana haina ndugu. Inazikwa na halmashauri tu au manispaa. Lakini pia wale watu wa mochwari wa kule wanaweza kuhifadhi maiti mpaka katokea mtu wa kusafirisha tena unga kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Kusema ukweli, nilijiuliza sana maana ya haya marudio ya maneno ya Makamba kwangu. Ina maana kuna nini sasa, au imetokea tu nimewaza? Au maneno ya mke wangu kwamba kazi hii si nzuri ni ya kweli ndiyo maana yake? Nilijiuliza mwenyewe. Lakini nikaachana na kuwaza hayo. Nikaendelea na kazi yangu. Maiti moja ikarusha mguu mmoja juu kisha ukarudi kama kawaida, lakini nikasema mimi sikubali. Kama nilivyokwisha sema awali kwamba mimi ni jasiri sana. Sina uoga na maiti hata siku moja. Hata ziwe 50 kwenye msitu mnene na mimi niko peke yangu. Siogopi wala sina wasiwasi nazo. Hukubali nini wewe? Mbona umeshakubali? Nilijibu ile maiti kama vile naongea na mtu mzima. Yenyewe haikunijibu kitu na iliendelea kuwa imekufa kama awali. Basi nikasikia mlio wa gari kwa nje nikatoka. Nilijua ni wafiwa wamefuata maiti yao. Ndugu yangu mzima, mtu mmoja mtu mzima hivi aliyekuwa amekaa kwenye upande wa abiria katika gari. Alinisalimia kwa furaha yenye aibu ndani yake. Mzima, karibu sana. Asante, nina shida na Makamba, alisema huku akimweleza kitu dereva wa gari hilo. Gari likazima, nikajua alimwambia kuhusu kuzima gari. Makamba akatoka kidogo. Atarudi? Yeah. Muda gani toka sasa? Sijajua, lakini atarudi. Wewe uko naye? Aliniuliza huku akishuka kwenye gari na kuja niliposimama mimi kwenye mlango wa kuingia mochwari. Ya, niko naye. Hajakuachia maagizo yoyote? Hapana. Au amekuachia lakini unaogopa kunikubalia? Sasa angeniachia halafu nikuogope nini wakati ni maagizo yako? Nilimjibu kijasiri. Sasa labda niongee na wewe tu. Je, hakuna maiti ya mtu asiyejulikana humo ndani kwenu? Nilishtuka kwa mbali lakini nikaenda naye sawa kwa sawa. Mtu asiyejulikana ndio maiti gani? Yaani maiti imeletwa na polisi, imeokotwa au ameuawa lakini ndugu zake hawajulikani? Ah, sijui. Ungemsubiri Makamba. Kwani wewe ya nini? Nilimuuliza, akacheka huku akisema, anyways, acha nimpigie simu Makamba. Alienda ndani ya gari akapiga simu, akaongea kama dakika moja kisha akaniita kwa ishara ya mkono, nikaenda. Ongea na Makamba. Halo Makamba. Niliitikia kwenye simu. Ah, bwana Salamu, Katika hizo maiti kwenye kuta moja ililetwa wakati wewe haupo. Ni ya kijana moja inasemekana ni kibaka. Kapigwa na wananchi wenye hasira kali, alikuwa kiiba stendi wapi sijui. Kwa hiyo muoneshe huyo jamaa hapo, alisema Makamba. Nikamwambia sawa. Yule mtu akashuka kwenye gari na kunifuata nyuma, tukaingia mochwari. Kweli nikaiona hiyo maiti. Ilifunikwa shuka na kweli ilikuwa na majeraha kibao usoni. Maiti hii ni mbali na ile ya ajali niliyosema hapo awali. Kasema hii, nilimwambia yule mtu ambaye ni mrefu sana. Hata kuingia ndani ya chumba cha maiti alifanya kuinama kidogo. Okay, unaweza kuigeuza? Aliniuliza. Naweza. Okay, fanya hivyo basi. Okay. Niliigeuza ile maiti ikalala kifudifudi. Nikaigeuza tena ikalala upande wa kulia. Nikaigeuza tena ikalalia upande wa kushoto, nikairudisha kama awali kulala chali. Yule mtu akasema, safi sana. Kinachofuata je? Nilimuuliza swali. Nitaitumia. Iko vizuri sana. Unakwenda kuitumia kwenye nini? Nilishikwa na hamu ya kumuuliza maswali. Unataka kujua? Si vibaya lakini. Okay, atakwambia Makamba. Hata wewe unafaa. Hata bila kukwambia utajua matumizi yake. Leo hii, ndiyo. Sawa. Alitoka nikatoka naye. Nje akaniambia niingie kwenye gari. Nikapanda kwa siti ya nyuma yake, akamwambia dereva, mpooze huyu, yeye atampa Makamba. Dereva aligeuka kwenye siti niliyokaa kwa pembeni. Kulikuwa na mfuko wa rambo. Ndani yake kulikuwa na kitu. Kwa wakati ule nilisema moyoni kama sio sukari, mchele au unga. Kaka, huo mzigo utampa Makamba. Mwambie nitakuja saa 9 kamili nikute tayari, kila kitu kiko humo humo. Sawa. Nilijibu nikishuka na ule mzigo mpaka kwenye meza yetu. Nikaweka chini ya meza huku lile gari likiwa limeshaondoka. Niliamua kuufungua ule mfuko ili nijue kuna nini hasa. Si vizuri hata kidogo kukaa na mzigo ambao hujui ndani yake kuna nini. Alipokuja Makamba nilimkabidhi, akaelewa na kunielewesha. Siku nyingine tena nikiwa nimebaki peke yangu, nikaingia mochwari kuangalia kazi. Nilikuta maiti kama 7 mpya za watu wazima. Mmoja iliharibika kwa ajali. Ghafla mawazo yangu yakakumbuka mazungumzo yangu na Makamba. Yaani iko hivi bwana Salamu. Maji ya maiti ndiyo yanayotoa watu wengi nuksi. Maji ya maiti ndiyo hutumika kuwafutia watu kesi, hasa zile kesi nzito sana ambazo ni za hatari. Utakuta mtu ana kesi mbaya sana kama vile ya kuua. Akienda kwa mganga akapewa maji ya maiti kuogea, anashinda kesi yake hata kama ni mbaya. Yale maji yanamtia hofu mlalamikaji hata mashahidi. Utashangaa kesi inaitwa mlalamikaji hafiki wala shahidi. Mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, hakimu au jaji anaifuta. Maana maji ni ya maiti. Siku nyingine tulikodisha mwili wa mfanyabiashara mmoja. Akachelewa kurudisha, wenyewe wenye mwili wakaufuata wakati mwili wa ndugu yao haupo mochwari. Ilikuwa hatari sana. Ilikuwa hali ambayo si rahisi mtu mwingine kusimulia, kwani sasa wenye mwili wao wameufuata, halafu sisi tumempa mtu aende akafanyia mambo ya kishirikina. Sasa itakuwaje katika hilo? Mwenzangu Makamba, nilimwita. Naam bwana Salamu. Hivi itakuwaje sasa? Kuhusu wenye mwili? Ndiyo swali langu hilo. Ngoja nimpigie simu, alisema Makamba huku akibonyeza simu yake ili kumpigia yule jamaa. Mimi nilikaa nikimwomba Mungu kwamba atusaidie, na ikiwezekana nilimwambia Mungu kwamba Akiniepusha katika hili sitarudia tena kufanya madili kama yale kwenye chumba cha maiti. Da, alitamka Makamba. Nikamwahi. Vipi tena? Hapokei. Nadhani atakuwa anafanya mambo yake. Ni kweli. Sasa tutafanyaje? Hakuna cha kufanya zaidi ya kusubiri tu. Tunasubiri mpaka lini? Mpaka atakapomaliza atakuja najua. Makamba aliniambia, lakini mimi sikuwa na amani hata kidogo. Mara mmoja kati ya wale ndugu wenye mwili wao alikuja kugonga mlango. Makamba akatoka kuzungumza naye. Jamani, tunashughulikia mwili wenu wala msio na wasiwasi, aliwaambia. Sasa sisi tumekuja na jeneza, itakuwaje? Aliuliza mmoja. Lishusheni, tungekuja kulichukua lazima. Makamba alimtia nguvu. Sawa, lakini sisi tulitaka mmoja wetu au wawili wawepo wakati nyie mnaosha maiti wetu, alisema yule mmoja wao. Mimi moyo ukafanya pa. Ah, hatujaanza ndiyo maana tukasema subirini. Kuna maiti inashonwa. Tukitoka hapo tunahamia ya kwenu, ndio sasa mmoja wenu atakuja. Sawa? Sawa. Ila kusema ukweli ni kwamba hakuna mtu anayeweza kuleta ghasia kwenye chumba cha maiti au kudhania kitu tofauti, labda awe kichaa. Isingekuwa urahisi wao kuamini kwamba sisi kuna kitu au kuwaza kwamba mwili wa ndugu yao haupo. Yaani umekodishwa kwa mtu. Bwana Salamu, Makamba aliniita. Naam, sikia jambo langu. Liseme ndugu yangu. Endapo yule kijana aliyekodi mwili atachelewa na hali ikawa mbaya, hawa wakaanza kudhani kuna kitu kwenye mwili wa mtoto wao, itabidi tuseme tumegundua tumebadilisha mwili wa kwao umekwenda kwa mwingine, ila unaletwa. Niliwaza kidogo nikakubaliana na maneno yake, lakini nikamwambia, lakini mpaka ifike huo muda. Ndiyo, na mimi nataka mpaka ifike muda huo kwanza. Okay, sawa, mpigie tena, nilimwambia Makamba. Alimpigia lakini simu haikupokelewa mpaka mwisho. Lo, hajapokea tena? Nilimuuliza Makamba. Hajapokea huyu bwana. Labda yuko njiani anarudisha mwili hapa. Sidhani. Angepokea mbona alipiga akiwa njiani pia wakati ule. Sasa sikia, hebu wewe toka uangalie hali za wanandugu hapo nje, alisema Makamba. Mimi nikatoka. Huu utaratibu wa hapa mimi siuelewi kabisa kabisa. Yaani mwili kuoshwa masaa 3 sasa, maana yake nini? Au wanafanya nini na mwili wetu huko ndani? Mmoja wao alikuwa akisema sema pale nje. Nilirudi ndani haraka sana nikamwambia Makamba, sasa sikia, hali tayari si nzuri. Yule naye bado hapokei simu, alisema Makamba akiniangalia. Sasa itakuwaje? Nilimuuliza swali. Hao ndugu wanaweza kuleta mambo ya ajabu sana. Sasa tunafanyaje? Nadhani itabidi tuvute subra kidogo tu. Mpaka muda gani Makamba? Aje yule bwana. Asipokuja kabisa je? Atakuja tu. Je, asipokuja Makamba? Tumwombe Mungu aje. Mimi nilidhani utasema kwamba mambo yakiwa mazuri tuachane na kazi hii ya dili. Hakuna haja ya kuacha. Tutakula wapi unadhani? Makamba. Naam. Nje kuna gari limesimama. Makamba alitoka mbio lakini akarudi. Ni hawa wenye maiti ndio wamepaki gari lao hapo getini. Eti wanataka maiti yao ili wawahi kuzika. Makamba, leo sisi tunalo bwana. Ni kweli tunalo, lakini usiogope salamu. Mara mlango uligongwa. Makamba akaenda kufungua. Eti Makamba yuko? Aliuliza mtu wa nje. Mimi hapa. Naomba kuingia, alisema yule mtu akaingia. Nimetumwa na jamaa moja alikuja kuchukua maiti hapa kwako, unamjua? Alisema. Mimi na Makamba tukaitikia wote kwa pamoja. Ndiyo, iko wapi maiti yetu? Tuliuliza kwa pamoja pia. Sasa jamaa kasema atachelewa ndege.
Kwa hiyo kasafiri tayari kwenda zake nje ya nchi. Maiti yetu je kakupa? Mimi ndio nimekuja kwa ajili ya hiyo, alisema yule mtu akiwa na hema sana. Maiti yetu ipo nje. Sikieni kwanza basi jamani, niwasimulie kilichotokea njiani wakati nakuja na maiti. Basi tulimkodolea macho yule mtu ili kumsikia atakachoongea. Maiti yenu ipo kwenye gari hapo nje, ila kuna watu kibao, mtatoa vipi? Alisema yule jamaa. Kutoa tuachie sisi wenyewe, alisema Makamba huku akishusha pumzi ndefu za afadhali. Lakini kuna jambo lingine jamani, sijui niwaambie, yule mtu aliongeza na hivyo kutufanya tushtuke kidogo. Makamba alimtaka atuambie tu. Jamaa kaniambia mkono mmoja kaukata, kauchukua kwenda nao katika safari yake ili kutimiza matakwa ya mganga wake. Tulibaki tunaangaliana na Makamba bila kusema neno lolote, kisha Makamba akamwambia asogeze gari hadi mlango wa kuingilia mochwari ili tushushe ile maiti. Alifanya hivyo. Tukaishusha maiti mbele ya wale ndugu wenye nayo, lakini hawakujua, kwani ilifunikwa shuka kubwa. Ni kweli mwili ulikosa mkono mmoja. Jamaa aliukatia kwenye mkunjo wa kwanza baada ya kutoka kwenye bega kwenda kiganjani mkono wa kushoto. Tuliuosha mwili haraka tukaingiza jeneza wenyewe, ndugu wakatupa nguo za kuvalisha mwili. Tulipoweka mwili ndani ya jeneza ndipo tukaita ndugu watoe jeneza lenye mwili. Kusema kweli moyo wangu ulikosa amani kabisa. Maana niliamini ndugu watagundua marehemu wao hana mkono mmoja. Na pia nilijua ndugu watakapogundua hilo watasema ndio maana tulikataa wao wasiingie ndani mochwari. Niliona kesi itakuwa kubwa sana. Ndugu walioingia tuliwaonesha mwili hasa sura. Wakakubali kweli ni marehemu wao. Makamba akawasainisha kwenye kitabu. Hapo sasa maana yake ni kwamba hata wakigundua marehemu wao hana mkono mmoja, hawana wa kumlilia kwa vile wamekubali mwili upo sawa. Basi walipoondoka nikamgeukia Makamba kumuuliza atafanyaje kwa yule aliyekata mkono bila makubaliano. Akasema atamdai pesa maana ni mteja wake mkubwa na wa muda mrefu. Kuna wakati huwa anakuja namkatia sehemu za siri za maiti, wakati mwingine titi moja au kidole gumba cha mguu au mkono. Kifupi, Makamba aliniambia mambo mengi sana sana, tena mazito kuliko mtu anavyoweza kufikiri. Kikubwa ambacho nataka nikiseme wazi na jamii ijue ni kwamba tabia ya ndugu kuwaamini watu wa mochwari waiandae maiti wenyewe bila kuwepo muhusika hata mmoja ni mbaya sana. Wanafamilia wengi sana wanazika ndugu zao wakiwa hawana baadhi ya viungo. Watu wanapopita kuaga mwili wa marehemu kwa kuangalia sura, kuna mengi yamefichika. Hapa nazungumzia zaidi wafiwa wa imani ya Kikristo. Hata Makamba aliniambia kuwa maiti ya Kiislamu ni kazi sana kuichezea viungo, maana ndugu anaichukua. Tena ikiwa imefungwa shuka, kwa hiyo mwili wote unajichora na kuwa rahisi kuonesha mahali penye kasoro. Lakini pia nataka niweke wazi kwamba baadhi ya matajiri wanaonekana wakipita ndani ya magari yao ya kifahari ni wa kuwaombea tu, kwani wanapata pesa zao katika mazingira ya kutisha sana. Ndiyo maana wengi wao huwa wakali sana wanapojua pesa zao zinachezewa. Basi nilitafuta muda mzuri nikamwambia Makamba kuwa sitaweza kuendelea kufanya kazi ya mochwari kwa vile ina mtihani mgumu. Makamba akaniambia, usiache kazi bwana Salamu. Unachotakiwa ni kuwa mbali na hizi dili zangu. Wewe kwenye zamu yako akija mtu kukodisha maiti au kufanya chochote na maiti mkatalie. Mwambie mpaka mimi niwepo, alisema Makamba. Niliona ushauri wa Makamba ni wa msingi sana.
Kwa hiyo tukawekeana zamu. Yeye akishinda mchana kutwa, mimi na kesha usiku kucha. Lakini uongozi ulitutaka tuwe wote muda wote. Sisi tukakataa. Wakatuacha na utaratibu wetu. Sasa siku moja nilikosa pesa kabisa. Mfukoni nilikuwa na 1000 tu na nyumbani sikuacha kitu mpaka mke wangu. Aliniuliza kwa nini nimekuwa nakosa fedha tofauti na zamani. Nikamwambia sifanyi magahamu kama zamani. Hivyo nilijikuta nikiingia mtegoni. Siku hiyo nilikuwa zamu ya usiku. Akaja mama mmoja wa makamu. Aliegesha gari mbali, akatembea mpaka kwangu. Baada ya salamu aliomba kuongea na mimi kwa utulivu, nikamwambia aongee tu. Kijana wangu, nimepewa masharti na mganga wangu. Ili biashara yangu iende vizuri natakiwa ngozi za nyayo. Hivyo nimeona kupata ngozi hizo lazima nije mochwari, maana siwezi kupata kwa binadamu aliye hai. Nilimuuliza atanipa shilingi ngapi? Akasema ana 200,000. Moyoni nikasema siziachi. Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.